Sasa Amanda tayari ameshafika nyumbani kwa Queen, na hapa Queen amempokea vizuri sana na kumkaribisha ndani ya nyumba yake. Amanda yeye anashangaa tu, kwani hii nyumba ya Queen ni nzuri sana. Na hapa bidada akiwa na picha Femi akiwa yupo na Queen. Amanda akapagawa kinoma, na hapa akajua moja kwa moja kwa Femi ni mume wa Queen. Queen haelewi kitu chochote, yeye ana furaha tu. Amanda akamuuliza Queen kama huyu ni mume wake. Queen akasema huyu ni mume wake na amesafiri, na yeye alitamani sana awepo hapa, ila ndo hivyo mwamba amesafiri. Pia Queen akasema jina la mume wake anaitwa Frankie. Amanda akashangaa sana, na hapa akajua moja kwa moja kwa mwamba alimdanganya jina, kwa jina lake anaitwa Femi wakati jina lake la ukweli anaitwa Frankie. Ila Amanda akatulia tuli na kumwambia kitu chochote Queen. Hivyo Queen yeye hakuhisi kitu chochote. Hapa Queen anamwambia Amanda tayari dina imeshaandaliwa, hivyo ende mezani na wakale. Amanda akakubali na wawili hawa wakaenda mezani. Wawili hawa wanapata chakula, ila Amanda yeye bado anatupa macho kwenye picha Femi ili ajihakikishie usijekuta wanafanana tu. Queen haelewi kitu chochote, yeye anapiga madiko tu. Lakini Queen akahisi kuna kitu ambacho hakipo sawa kwa Amanda, hivyo akamuuliza kama yupo sawa. Amanda akazuga na akasema yupo sawa. Queen akamwelewa, kisha akaendelea na stori zingine, ila Amanda yeye ana mawazo kinoma. Muda huo huo simu ya Amanda inaita na mtu ambaye anampigia ni Femi. Amanda akakausha, hivyo hakuipokea hii simu. Queen yeye akamruhusu Amanda kuipokea hiyo simu, ila Amanda akasema hiyo simu haina umuhimu kwa sasa. Queen hafahamu kabisa kama mtu ambaye anapiga hapa ni mume wake. Amanda yeye akashindwa kabisa kuendelea kuwepo hapa, hivyo akasingizia kuna kitu ambacho alikila kabla hajaja hapa na hicho kitu kinamvuruga tumbo, hivyo anataka kuondoka. Queen akamwelewa Amanda, hivyo Amanda akainuka na kuondoka zake. Sasa Amanda akiwa njiani anaelekea nyumbani kwake. Femi akaendelea kumpigia ila bidada hakupokea. Mjomba akaanza kutuma teksti akimuuliza Amanda ana shida gani, kwa maana hapokee simu zake, ila Amanda hakupokea hii simu na hizi teksti yeye hakuzijibu kabisa. Amanda akalia sana huku akiwa anakumbuka momenti zote ambazo amezipitia na Femi, na hata hapa Amanda akanusurika kusababisha ajali. Bidada ni amepagawa kinoma, na baada ya kuona usumbufu umezidi, hapa akamblock Femi kwa maana hataki kabisa kuziona hizi simu zake. Sasa baada ya muda Amanda anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwake, na hapa yupo na rafiki yake yule ambaye anaitwa Banke. Amanda akamweleza kila kitu Banke. Banke akashangaa sana na hata bidada akamwonea huruma rafiki yake, ila akamwambia alimshauri tangia mwanzoni waajiri mpelelezi wa siri ili amchunguze Femi, lakini yeye alikataa hilo swala. Amanda anasema alitamani sana kufanya vile, ila alipokaa na Queen na kuongea naye, Queen alisema kwa ajili mpelelezi ili amchunguze mtu ambaye anampenda, huko ni kujishusha sana, na ndio maana na yeye alikataa kutafuta mpelelezi ili amchunguze Femi. Banke akashangaa sana na hata hapa anamuuliza Amanda kama hili swala alimwelezea Queen. Amanda anasema hakumwambia kitu chochote, ila siku hiyo Queen alikuwa analalamika kwa anahisi mume wake anamsaliti, hivyo yeye akamshauri atafute mpelelezi wa siri ili amchunguze, ila Queen alikataa na hata akasema huko ni kujishusha. Hivyo Amanda na yeye akachukua huo mtazamo na hapo akairisha kumpeleleza Femi. Banke yeye anashangaa tu, lakini muda huu huu simu ya Amanda inaita na mtu ambaye anampigia ni Queen. Banke akamuuliza Queen ni nani ambaye anampigia au ni huyo mpuuzi? Amanda akasema huyo mpuuzi tayari ameshambloku, ila mtu ambaye anapiga kwa sasa ni mke wake. Banke akashangaa sana na hata akamshauri Amanda hiyo simu asipokee, ila Amanda akumsikiliza Banke, yeye akipokea hii simu. Queen akamuuliza Amanda kama amefika nyumbani salama. Amanda akasema yupo nyumbani ila amechoka sana, hivyo anahitaji kupumzika. Queen akamwelewa Amanda, kisha hapa akamwaga. Banke yeye anashangaa tu, Amanda yeye na anakata mvinyo tu. Upande mwingine huko Queen anaonekana anaongea na Dr. William, yule daktari wake wa matatizo ya akili. Dr. William anamuuliza Queen dina yake imeendaje? Queen akasema dina yake imeenda vizuri, ila sio kama yeye ambavyo alitarajia. Dr. William akampatia pole Queen, ila hapa akamshauri mume wake akirudi kutokea kwenye safari yake wanaweza kufanya therapy kwa pamoja, hivyo Queen anahitajika aanze kwenda kule na mume wake. Queen akalikata kabisa ili swala, ila Dr. William akamshauri sana na hata akamhamasisha akubali ukweli ili wasaidiwe. Queen akasema atalifikiria kwanza, alafu atampatia majibu. Dr. William akamwelewa Queen. Queen yeye anahisi endapo akimwambia hili mume wake basi atakuwa amekubali kwa ndani ya ndoa yao kuna matatizo, na yeye hataki kabisa kufanya hivyo, anataka hii iendelee kuwa siri. Na baada ya Queen kumaliza kuongea na Dr. William, SMS ya Frank inaingia hapa. Mjomba anamwambia mke wake tayari ameshafika hotelini. Queen akataka kujibu, Ila bidada akashindwa kabisa, hivyo akaacha. Queen na yeye ana mawazo kinoma juu ya hii ndoa yake ambayo imeyumba kwa sasa. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Amanda anaonekana yuko ofisini kwake, na hapa bidada anaonekana yupo Instagram anasearch jina la Frenki, na baada ya kusearch Mwamba akaja hapa. Amanda akashangaa sana, kwani Mwamba amemposti mke wake na mjomba ni yule yule, hajafananisha hata kidogo. Hivyo Mwamba alimdanganya jina. Amanda akathibitisha hapa, na baada ya Amanda kumaliza kumchunguza Mwamba, bidada akampigia Banke na hapa akamwambia siku ambayo Frenki alimtongoza ilikuwa ni anniversary ya miaka 25 na mke wake. Banki akashangaa sana na tabidada anajiuliza wanaume wapoje, mbona ni waongo kiasi hiki? Lakini Bank akamshauri Amanda aache kuiangalia hiyo peji, muda sio mrefu atakuja kumchukua. Amanda akakata simu na bidada machozi yanamtoka, ila hapa hapa anasikia mlango ukiwa unagongwa. Amanda akajifuta machozi kisha akaruhusu huyo mtu ambaye anagonga aingie ndani. Huyo mjomba akaingia. Huyo mjomba anaitwa Namdi na ni msaidizi wa Amanda. Huyo mwamba alipomuona tu Amanda akajua kabisa bosi wake alikuwa analia, hivyo akamuuliza Amanda ana shida gani. Amanda akasema hana shida yoyote. Amanda anamuuliza huyo mwamba ana shida gani. Huyo mjomba akasema mteja wao kutoka UK ameipata picha yao na hata amefurahia sana. Amanda akamuelewa mwamba, kisha akamuuliza kama ana kitu kingine cha kuzungumza. Huyo mjomba akasema ana ujumbe kutoka kwa Femi. Amanda akasema hayupo interested na hiyo habari. Huyo mjomba akamwelewa Amanda. Amanda akamwambia huyu mwamba endapo Femi akija hapa basi amwambie hayupo. Huyo mjomba akakubali, kisha yeye akaondoka zake. Sasa baada ya wiki moja kupita, Frank anaonekana ndio amerudi nyumbani. Hapa mwamba anampigia Amanda na hata amemsave A ili mke wake asimshtukie. Ila ndo hivyo, Amanda hapokei simu zake. Amanda yeye yuko na bank, na hapa simu yake inaita na mtu ambaye anapiga ni Franki. Bank akamuuliza Amanda ni kwa nini hajamblock huyo mwamba mpaka leo. Amanda akasema anataka amface na azungumze naye. Bank akashangaa sana, kisha akamuuliza Amanda ni kwa nini anataka kufanya hivyo. Amanda anasema anataka muulize ni kwa nini aliwachanganya yeye na mke wake. Frank yeye bado anamtafuta Amanda, ila ndo hivyo, Amanda hapokei simu zake. Mjomba ana mawazo kinoma, na muda huu huu Queen anashuka na bidada anashangaa sana kumwona Franki amesharudi. Franki yeye yuko busy kinoma na simu yake. Queen anamwongelesha, ila mjomba ni kama anapotezea hivi. Frank akasema watoto wametuma salamu, hivyo na sheria mwamba pia alienda kuona watoto wao. Queen akashangaa sana kumwona Frank akumwambia hili, ila Queen alipomuuliza Franki, Franki akawa mkali kinoma, na mjomba akasema kwa sasa amechoka sana, hivyo anaenda chumbani kwa ajili ya kupumzika. Kisha baada ya kusema haya, mwamba akapandisha ngazi anaelekea chumbani. Queen yeye anashangaa tu kwa maana mwamba amezidi kubadilika. Banki yeye anamshauri Amanda asifanye hivyo, ila Amanda anasema yule mwanamke ni mwanamke kama wao, hivyo inambidi aujue ukweli. Banki yeye hataki kabisa kumwelewa rafiki yake, na hata anamwambia asifanye hivyo kwa maana wale watu wamekaa kwenye ndoa miaka 25, hivyo na sheria wanapendana sana. Hivyo Frenki kumsaliti mke wake ina sheria kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo anazipitia, inabidi wao ndo azitatue na sio Amanda aingilie. Banki yeye afurahishwi kabisa na rafiki yake kujihusisha na hili. Anachomshauri Amanda ni achane na hilo swala na focus na maisha yake. Frenki yeye anaonekana yuko chumbani, mwamba bado anampigia Amanda, ila Amanda hapokei simu zake. Muda huu huu mfanyakazi anaingia hapa kwa ajili ya kufanya usafi, na bidada anashangaa sana kumkuta Frenki hapa, kwa maana alijua Frenki hayupo. Bidada akasalimia kisha akasema amekuja hapa kufanya usafi. Frenki akamuuliza ni kwa nini hajagonga hodi, ila kabla huyu bidada hajajibu, Frenki akamfukuza. Mwamba ni anafoka kinoma hadi Queen anasikia. Huyu bidada akatoka mbio mbio hadi sitting room. Queen akamuuliza huyu bidada kuna shida gani? Huyu bidada akasema alienda chumbani kwa ajili ya kufanya usafi, ila huko Frenki amemtoa mbio mbio. Queen akamtuliza huyu bidada na huyu bidada akaondoka zake. Queen yeye bado anashangaa Frenki ana shida gani, kwa maana kila siku zinavyozidi kwenda mjomba anazidi kubadilika. Siku hii Frenki akakaa kwenye balkoni yao. Hapa mjomba anajiuliza Amanda ana shida gani, kwa maana amempunguza kinamna fulani hivi. Mjomba akampiga simu Amanda, ila Amanda bado hakupokea. Na siku iliyofuatia Frenki anaonekana yupo na Chief Bologon, na hapa mjomba anamwelezea Bologon kitu ambacho kimetokea. Frenki yeye anachokihisi huyo business partner wa Amanda ndiye ambaye amemchukua Amanda kutoka kwake. Chief Bologon anamwambia Frenki tayari ameshaenjoy sana na Amanda, hivyo amwache na bakie na mke wake. Hapa mjomba anamkumbusha Frenki kwa alimwambia achague mmoja kati ya Amanda au Queen, hivyo ulimwengu umemsaidia kuchagua. Chief Bologon anamwambia Frenki inabidi ashukuru kwa Mungu kwa maana mahusiano yake amesha kimya kimya, Hayana skendo wala kitu chochote. Frank yeye hataki kabisa kumwelewa Chief Bologun. Anachokisema Amanda yupo hivyo, kuna kitu ambacho kitakuwa kimempata, kwani asingeweza kumwacha kinamna hiyo. Frank anasema hicho kitu ni lazima atakijua. Chief Bologun akamwelewa Frank, ila yeye anamshauri wakati mvinyo tu. Siku hii jioni Queen akamfuata Frank ili amshauri kuhusu kitu, ila Frank akaanza kumfukia na hata akampuuza. Queen yeye anamshangaa tu Frank, kwani mjomba kadri siku zinavyozidi kwenda mwamba anazidi kubadilika. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Frank akaenda ofisini kwa Amanda, huku Namdi akampokea. Frank akasema amekuja hapa ili amwone Amanda, ila Namdi akamwambia Frank Amanda hayupo kwa sasa. Frank akamhoji Namdi, Amanda ameelekea wapi au atarudi saa ngapi? Namdi akamwambia Frank haruhusiwi kutoa ratiba ya bosi wake. Frank akamwelewa mjomba, kisha akamwachia ujumbe kwa Amanda akirudi hapa basi amwambie Femi alikuja kumuona. Namdi akakubali, kisha Frank akaondoka zake. Siku iliyofuatia Frank akarudi tena hapa. Leo hii tena akapokewa na Namdi. Frank anamuuliza Namdi kama Amanda yupo ndani. Namdi akasema Amanda hayupo. Frank akamwambia anamdanganya kwa maana gari ya Amanda ipo pale nje. Hapa Frank akatumia nguvu na kwenda ofisini kwa Amanda. Hapa akaona pochi ya Amanda ikiashiria Amanda yuko hapa, ila bidada amejificha. Mjomba anamwambia Amanda apokee simu zake. Kisha baada ya kupiga search na kumkosa Amanda, Frank akaondoka zake. Amanda na yeye akatoka sehemu ambayo alikuwa amejificha. Bidada hataki kabisa kuonana na Frank. Upande mwingine huku Queen anaonekana yupo kwa Dr. William, na hapa anamwelezea namna Frank alivyobadilika mpaka mwamba anapoteza focus kwenye biashara zake, na yeye hajawahi kumwona Frank akiwa hivyo kabisa. Dr. William anamshauri Queen amlete Frank hapa ili wapate therapy kwa pamoja, ila Queen yeye hataki kabisa kuelewa. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Amanda anaonekana anaongea na Bank. Amanda yeye ameshindwa kabisa kumove on kwenye maisha ya Queen na Frankie, hivyo hapa anamwambia Bank anataka amface Frank na mwambie ukweli wote. Bank akamwelewa Amanda, kisha akamkaribisha kwenye ulimwengu wa ukweli, haijalishi huo ukweli unachoma au la. Bidada akamruhusu Amanda aende akazungumza na Frankie pamoja na mke wake ili yeye awe huru. Na tena hapa hapa Bank akamwambia Amanda apigie simu. Amanda akakubali na bidada akafanya hivyo. Na kweli kabisa siku iliyofuatia Amanda anaonekana yupo na Queen, na hapa Amanda akamweleza kila kitu Queen. Queen baada ya kusikia hivi, mama huyu akawa mbogo kinoma na hata akaanza kumfukia Amanda kwani ametembea na mume wake. Amanda anasema yeye hakulijua hilo, kwani Frank alimwambia kuwa yeye na mke wake tayari wameshatalikiana, hivyo yeye hakujua kama Frank alikuwa anamdanganya. Queen yeye anamlaumu tu Amanda kwani hakufanya uchunguzi wa kuchunguza kabla hajawa na mahusiano na Frank. Frank na yeye anaonekana tayari ameshafika sehemu ambayo alikubaliana na Amanda wakutane, hivyo hapa anampigia Amanda ili amwambie tayari ameshafika. Amanda yeye akaitoa simu kisha akamwonyesha Queen kwani mume wake ndiye ambaye anapiga hapa. Queen yeye anashangaa tu Amanda akipokea hii simu. Frank akazungumza akimwambia Amanda tayari ameshafika sehemu ambayo amekubaliana wakutane. Queen yeye haamini kabisa macho yake. Hapa Queen akazidi kumwonyesha moto Amanda kwa kitu ambacho amekifanya. Amanda yeye anamshangaa Queen kwani yeye mwenyewe amejileta hapa ili amwambie ukweli wote na hata aombe msamaha, ila badala ya Queen kumshukuru yeye anamfukia tu. Amanda anasema Frank alimwambia kwa ex mke wake alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kucontrol kila kitu, yani pale nyumbani mke wake alikuwa na control wafanyakazi na wafanyakazi walikuwa wapokea oda yoyote kutoka kwake, wao wanamsikiliza tu mke wake, licha ya kuwa Frank ndiye ambaye alikuwa anawalipa. Amanda na yeye akawasha moto kutosha na akasema Frank anaonekana ni mtu mwema sana kwa maana anamjali sana. Amanda anamlaumu Queen kwa yote ambayo yametokea, kwa yeye ndo chanzo cha haya yote, mwanamke mjinga ambaye amevunja ndoa yake, hivyo Queen ni mjinga. Haya maneno yakamchoma sana Queen. Hapa bidada akamwambia Amanda hatarajii kama wataonana tena. Kisha baada ya kusema haya, Queen akainuka na kuondoka zake. Amanda yeye tayari ameshamalizana na Queen. Hapa akainuka na kwenda kukutana na Femi. Femi yeye anamuuliza Amanda ni kwa nini anamfanyia hivi. Amanda hapa hakujivunga. Bidada akamwambia ukweli wote Franki ambao yeye anafahamu mpaka sasa. Franki akashangaa sana kwa maana kujua kwa Amanda ameshajua haya. Mjomba akaanza kuomba msamaha kwa maana alimdanganya Amanda. Mwamba anasema mke wake ana control kila kitu na ndio maana yeye alimkataa. Amanda yeye akamkataa Franki sio kwa sababu mwamba ana mke, ila kwa sababu mahusiano yao yalikuwa ni ya uongo. Franki akaomba msamaha ila Amanda Mwelewa. Bidada akainuka na kuondoka zake. Frank na yeye akapanda kwenye gari yake na anaonekana anarudi nyumbani. Mjomba ana mawazo kinoma, kwani anafahamu kabisa kuko nyumbani moto utakuwa umewaka. Queen yeye anaonekana yupo anafanya kazi ndani ya chumba chake, na hapa bidada anapaki nguo zake ili aondoke, kwa maana ndoa tayari imeshamshinda. Muda huu Frank anakuja hapa, mjomba akafunga mlango kisha akaanza kuomba msamaha kwa mke wake. Queen akamuuliza Frank kama alikuwa anampenda Amanda. Frank akasema alikuwa anampenda. Queen akamuuliza kwa nini. Frank akasema Amanda alikuwa anamfanya aonekane kama mwanaume, kwani alikuwa anamsikiliza na pia alikuwa anamtii, vitu ambavyo Queen amevikosa kabisa. Queen yeye anamsikiliza tu Frank, ila bidada hakumuelewa kabisa Frank. Hapa akataka kuondoka, Frank akamwambia Queen andike kila kitu ambacho yeye anakihitaji kwenye hizi mali zao na yeye atampatia ili kila mmoja awe huru. Queen yeye hakuongea kitu chochote, mama huyu akaondoka zake. Frank akabakia hapa huku akiwa na mawazo kinoma, na baada tu ya Queen kuondoka hata sali moja alikupita. Frank akawaita wafanyakazi wote kisha akamuuliza Festus, leo ni tarehe ngapi? Festus akasema leo ni tarehe 5. Frank akamwelewa Festus, kisha yeye akampigia mwasibu wake na hapa akamwambia awaingizie mshahara wafanyakazi wake wote wa hapa nyumbani. Awamba wakafurahia kinoma. Mwasibu yeye anamuuliza Frank kama kitu ambacho anakifanya ni sahihi, kwa maana juzi tu wamewalipa mshahara mwisho wa mwezi. Frank akamsitiza mwasibu afanye hivyo. Mwasibu akakubali, na baada ya muda kidogo tu kupita, message za miamala zikaingia kwa hawa wafanyakazi. Frank akamuuliza tena Festus kama wamba tayari wameshapata mishahara yao. Festus akasema tayari wameshapata. Frank akasema sawa, kisha kwambia wote wamefukuzwa kazi. Hawamba akashangaa sana na hata wakamwomba Frank asiwafukuze kazi, ila Frank hakuelewa. Wajomba wote wakawa fired. Na baada tu ya masaa machache kupita, mwasibu anakuja hapa huku akiwa na mapolisi. Mwasibu anamuuliza Frank ni kwa nini yeye ndiye ambaye anafungua geti. Frank akasema ndani ya nyumba yuko peke yake, kwa maana amewafukuza wafanyakazi wote. Mwasibu akashangaa sana. Mjomba anasema alikuwa na wasiwasi mno na ndio maana amekuja hapa na mapolisi, kwa maana alihisi huenda bosi wake atakuwa kwenye matatizo. Frank yeye akamtuliza mwasibu, kisha akawaambia waingie ndani ili waangalie, kwa maana wanaonekana wana mashaka sana. Wajomba wakachoma ndani. Na siku iliyofuatia Frank anaonekana yupo na Chief Bologon. Hapa Frank akamaliza kila kitu Chief Bologon kwa Queen pamoja na Amanda, wote wamemwacha. Chief Bologon alivyosikia hivi, mwamba akacheka kinoma na hata akamkaribisha Frank kwenye ulimwengu wa mabachela. Chief Bologon yeye hajakuwa serious kabisa, mwamba muda wote yeye huwa anacheka tu. Huyu ndio yule mdogo wake na Kontawa ambaye anasemaga mimi nachekaga tu. Siku nyingine tena Festus anaonekana amekuja hotelini kwa ajili ya kumletea mizigo Queen. Queen yeye yupo na mwanasheria. Bidada anataka ampeleke Frank mahakamani. Festus akamwelezea Queen kwa siku ile ile baada ya kuondoka, Frank alifukuza kazi wote pale nyumbani. Queen akashangaa sana, kisha mwanasheria akamuuliza Festus hii mizigo amepata wapi? Festus anasema alikuwepo kwenye interview ya kazi sehemu nyingine, na baada ya kumpigia alienda nyumbani na akachukua mzigo, na Frank alimruhusu kuchukua hiyo mizigo bila shida yoyote. Hapa Festus akamwomba Queen amruhusu ili aongee ukweli wote. Queen akamruhusu. Festus na yeye akaanza kumlaumu Queen kwa yeye ndo chanzo cha haya yote, kwa maana yeye ndiye alikuwa msemaji mkuu pale nyumbani. Hivyo hicho kitu kilipelekea hadi wafanyakazi wakawa wanamdharau Frank na hata wakawa wanamuona kama mwanaume ambaye ni bwege tu anaendeshwa na mke wake. Festus akatema cheche za kutosha, kisha baada ya kusema haya Festus yeye akaondoka zake. Na baada ya siku kadhaa kupita, Queen akaenda ofisini kwa Amanda. Leo hii Zuchu amekutana na Amanda. Nimekosea bwana. Leo hii Queen amekuja hapa kwa Amanda, na hapa Queen anamwambia Amanda amekuja hapa kumjibu kwa yale maneno ambayo alimwambia siku ile. Queen anasema amepitia mambo mengi sana yeye na mume wake kwa hiyo miaka 25 ambayo alikuwepo kwenye ndoa, hivyo asiwe na mlaumu kwa maana yeye hajakuwa na ndoa. Amanda akaomba msamaha kwa Queen. Queen akamuuliza Amanda kama anampenda Frankie. Amanda akasema anampenda. Queen akamuuliza Amanda ni kwa nini wameachana. Amanda akasema ameachana na Frankie kwa sababu penzi lao lilikuwa ni la uongo. Kwa mara ya kwanza kabisa mwamba alipomtongoza alimdanganya na ndio maana ameachana naye. Queen akamshukuru Amanda, kisha yeye akaondoka zake. Siku nyingine tena Frank anaonekana yupo nyumbani, mwamba anafanya kazi zake. Mjomba aliajiri wafanyakazi wapya. Queen na yeye anakuja hapa, mlinzi akafungua geti. Queen akamuuliza huyu mlinzi yeye ni nani? Mlinzi yeye anashangaa tu. Hapa Queen akavua miwani, mlinzi akashtuka kinoma, Kisha mjomba akamsalimia Queen. Queen akamuuliza tena yeye ni nani? Mjomba akasema yeye ni mlinzi mpya. Queen akamwelewa, kisha akamwambia amfungulie geti. Mlinzi akasema ngoja akachukue amri kutoka kwa bosi wake kwanza. Queen akakubali na mlinzi akaenda kwa Frenki na akamwambia mke wake yupo getini. Frenki akashangaa sana, kisha akamuuliza huyu mlinzi aliwahi kumwona wapi mke wake? Mlinzi akasema alimuona kwenye picha pale sitting room. Frenki akamwelewa, kisha akamwambia akafungue geti na siku nyingine Queen akija hapa basi awe anamfungulia. Mlinzi akakubali, kisha mwamba akaenda kufungua geti. Queen akaingia ndani, bidada akaenda kwa Frenki na hapa wakazungumza huku akiwa na furaha kinoma, na hata wakapatana, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Yo, imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tayari iko kwenye peji yangu, in case kama kuitazama fanya kurudi nyuma na uitazame. Mimi naitwa Dullekid, asante na kwaheri. Have a good time, enjoy, bye bye.